Mbunge wa jimbo la Ilemela jijini Mwanza, Dr. Angeline Mabula amefanya ziara ya kutembelea miradi inayopatikana kwenye kata 19 jimboni mwake inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wananchi wa kata husika. Katika ziara hiyo ambayo imeshatembelea kata 9 za Ilemela, Dr. Angeline Mabula ametoa tathmini kwa ujumla maendeleo ya miradi hiyo na kuwaomba wananchi pamoja na mamlaka husika kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Niko jimboni naendelea na ziara yangu, ziara ya kiserikali katika kata zote 19 na leo tuko kata ya 9. Kwa tathmini yangu toka nimeanza leo kata ya 9, changamoto kubwa nazoziona katika miradi inayoendelea hususan miundombinu ya madarasa au miundombinu ya ofisi za serikali ni pale ambapo nguvu za wananchi zinaonekana zimetumika kwa wingi karibu kila sehemu, lakini ule umaliziaji wake kidogo unakuwa ni wa kusuasua, kwa sababu kwa Ilemela tunayo slogan ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Na katika miundombinu wananchi wanaanzisha mradi, wanaweka msingi, alafu mbunge kupitia mfuko wa jimbo, kupitia Angeline Foundation, lakini na marafiki tunawaletea matofali kwa ajili ya kunyanyua boma yote. Kwa hiyo miradi yote ambayo ya nguvu ya wananchi inanyanyuliwa na tofali zinazotoka ofisi ya mbunge. Sasa kazi kubwa inayobaki kwenye umaliziaji ni ya serikali kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Kwa changamoto nayoiona, miradi imekuwa ni mingi, lakini umaliziaji wake ni wa kusuasua kidogo. Kwenye bajeti unaweza ukakuta kwenye kata moja labda ina ofisi 5 zilizonyanyuliwa mpaka kwenye boma, lakini iliyoingia kwenye bajeti ni ofisi moja ya mtaa mmoja. Kwa hiyo bado hii inashusha ari au morali ya wananchi kuweza kuanzisha miradi yao. Kwa hiyo mimi natoa rai tu kwa halmashauri, na uzuri mkurugenzi ni msikivu, tutaongea naye ili tuweze kuona kutoka kwenye own source walau tuongeze idadi ya ukamilishaji wa ofisi ambazo zinakuwa zinajengwa. Na bajeti sasa hivi imeshapita, lakini najua Desemba kuna review, kuna budget review, tuone namna gani tutaweza kusupport nguvu ya wananchi waweze kukamilisha kwa haraka. Na hata ukienda kwenye madarasa, acha yale ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea pesa, lakini kuna yale mengine ambayo ni ya muda mrefu ambao wananchi wamejenga, nayo ni maboma tu yanahitaji kumaliziwa. Kwa kuna swala la wananchi kushuka morali kidogo katika uendelezaji wa miundombinu. Na mshukuru sana Mheshimiwa Rais, hivi karibuni ametuletea bilioni 2 bilioni 461 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini na ukamilishaji wa baadhi. Kazi imefanyika kwa madarasa 88, lakini maboma tuliopeleka ni 220. Kwa hiyo ukitoa 88 bado tuna maboma mengine kama 100 na ambayo yanatakiwa kukamilika. Kwa hiyo rai yangu bado nitasema tu kwamba tunatakiwa serikali iongeze nguvu katika kuwasapoti wananchi.
Naye diwani wa kata ya Meko, Godlisten Kisanga, ameeleza changamoto zinazokwamisha miradi hiyo kumalizika kwa wakati uliopangwa.
Kwa majina anaitwa Godlisten Kisanga, diwani wa kata ya Meko hii ambayo tuliopo, na hapa nipo kwenye mtaa wa Nundu ambapo almaarufu panaitwa ni shule ya Nyamwirekerwa, na mara nyingi tunaitaga Nyamwirekerwa. Tuko hapa, tuko kwenye ziara ya mbunge ambayo tumeanza toka asubuhi. Tumepitia takribani miradi mitano na huu ndio mradi wa mwisho ambao ni madarasa mawili ya shule ya msingi Nyamwirekerwa. Tathmini nzima ya miradi hii sana sana, kama kiongozi niseme sisi viongozi ndio ambao tunaibua miradi, haswa mimi ndani ya kata yangu kwenye WDC yangu tunapeleka kwenye mitaa na ndio inaanza. Kama ukiangalia miradi hii kwa kweli imeanza, iko vizuri na mwenendo wake ni mzuri, na tegemeo kubwa la kwetu sisi ni kumalizia miradi hii suni tu haraka mapema. Alimradi kinachotupa shida kidogo ni mabarabara, kulete miradi, kulete material ndani ya huku ndio yanachelewesha, lakini tuna uhakika wa tathmini ya kumaliza mapema hii miradi ili wanafunzi waweze kuingia ndani na miradi ianze kutumika. Rai yangu wananchi ni kutoa tu kwamba wananchi wajiunge na viongozi wao. Kwa mfano, unaona kama mbunge anavyojitahidi katika wilaya yetu ya Ilemela, kila mahali anagusa. Ukiangalia kwenye kata yangu ya Meko jinsi anavyojigusa, ukiangalia darasa hili ametoa tofali takribani 2000 na kitu. Kwa hiyo wananchi muangalie, mimi nikifika kama madarasa tuliyopita huko nyuma, Nundu D, Nundu A, zote hizo nimeweka pale kwenye msingi, niliweka kama takribani ya lori tano tano, mbunge akaweka tofali. Kwa hiyo viongozi wao tunajitahidi na wao tunaomba washikamane na sisi.
Ili tuweze kufanikisha maendeleo ya kata yetu ya Meko na watoto wetu waweze kusoma, tuweze kupata hata viongozi kwa wakati mwingine.
Aidha, mwenyekiti wa mtaa wa Nundu kata ya Meko Doto Pascal Kanyerere ameiomba serikali kutoa ushirikiano wa kutekeleza miradi ambayo imeanzishwa, lakini pia kufanya ukarabati wa miundombinu kwenye kata hiyo.
Naitwa Doto Pascal Kanyerere, mwenyekiti wa mtaa wa Nundu, kata ya Meko, wilaya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Tumeomba kupitia mheshimiwa mbunge, TARURA na halmashauri kwamba watutengenezee barabara angalau ile mojawapo ile kubwa inayotuunganisha sisi mtaa wa Nundu na mitaa ya jirani na kata ya Nyakato na kata ya Nyasaka. Na leo wametoa majibu kwamba watu wa TARURA kwamba wameshaiwekea bajeti na wataanza kuitengeneza hivi karibuni kuanzia mwezi huu wa 7, wa 8 na wa 9 baada ya dirisha la mtandao kufunguliwa. Tunashukuru katika hilo, lakini bado tuna changamoto zingine za barabara ndogo ndogo humu zinazokatisha kwenda kwa wananchi ni nyingi, na mbaya zaidi tuko kwenye jiografia ya kimilima na mteremko mikali kutokana na mvua kubwa zilizonyesha miaka ya juzi na mwaka jana. Kwa kweli hali ni mbaya ya barabara. Tunaomba serikali na kupitia mheshimiwa wetu mbunge kutusapoti mahala ambapo wananchi tayari nguvu zao wameweka, tunajenga, tunaboresha kwa maana ya kutengeneza kwa nguvu za wananchi na wadau wengine wa mtaani, lakini angalau tukipewa sapoti ya kuongezewa nguvu, kuunga nguvu za wananchi, at least hata simenti kwa maana ya kujenga mitaro, au kuna baadhi ya barabara tumependekeza kwamba tutatengeneza kwa njia ya utaratibu wa kumwaga zege, maana barabara zake zina changamoto kubwa ya mawe na miteremko mikali, na kwamba ukitengeneza moram unaikuta moram imeshaondoka baada ya mvua kunyesha. Kwa hiyo tunaomba serikali tufikirie pia hilo, halmashauri pamoja na mbunge. Nashukuru kwa msaada wake, lakini pia tunaendelea kuomba msaada zaidi ili barabara hizi ziweze kupitika vizuri.
Miradi hii katika kata za Ilemela inatekelezwa kwa ushirikiano wa wananchi, mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Masud Kofi na hizi ni taarifa za News Update.